Okay, hello, how are you? Kí ló ṣẹlẹ̀? It's your boy, Brother Shaggy, number one fan bag, Melanie Pump, all the way from Nigeria. And right now, we are in Kenya. Swift Media, don't dull it. Subscribe now, keep watching.
Mambo vipi, mambo vipi, welcome back. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK, and we are back, we are back, we are back, we are back with Mercy. Ai, Mercy.
Yes, we're back in full swing.
Hey, mara ya pili.
The show is becoming so interesting.
Nataka sema haujibu DMs.
Aongee tena.
Kwa nini haujibu? Ama ni vile ni mingi?
Hizo vitu ni mingi mazee bwana. Unaanza kujibu tu hivi ushachoka. Au unaanza kujibu wasee wako online wanasubiri inaanza kuhang. So, oi, inakuanga tricky.
Na sasa basi Facebook inafaa kupea kazi juu Facebook yako iko active sana sana.
Nakwambia, woi, mi nayo wanafaa tu, hey, my inbox is just too full. You find that there are some who are just they are silent followers.
Wanarusha kurusha.
Then they inbox like, you know, I'm your silent follower, but I don't want to comment. I don't want to be seen anywhere.
By the way, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza. Ushaishare namba yako na mtu Facebook?
Not even sharing. Hata sitaki kusema. My number is very public. Ni venye tu sitaki kuchanua watu.
Ah, na sasa WhatsApp yako?
Wachache tu ndio wanajua, lakini sitaki kuchanua watu. Iko very public somewhere.
Lakini WhatsApp yako si imejaa sana pia basi.
Yeah. WhatsApp yangu imejaa.
Hey. Eish, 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 jamani, jamani. Mercy.
My dear, WhatsApp lazima ijae because unapata saa zingine msee amekuapproach. Aki mzee anakuapproach anaongea, anaongea na kubeg na kubeg mpaka you're like, ai. Mpaka saa zingine mwambianga jamani, my phone book is full. My phone book is full. Okay, then give me yours. Like nakwambia sasa nikikupatia yangu bado tu tutatuma kwa bado nitabidi nimeisave because phone book yangu bado imejaa.
Yeah.
So una feeling like sasa umeturn mtu running. But nasemanga at the end of the day unaweza since I'm a business lady, siwezi reject because you never know who is going to be your next client.
Sure.
At the same time, you'll decide what to say with the person.
Yeah.
Yeah, if it's business or what, it's you to decide. Kama hutaki mtu hawezi kakulazimisha ku respond to the messages in your phone. See, it's you who are holding your phone and you're the one who is having it all the time.
Yeah, sure. Yeah.
So hakuna mwenye atakwambia hebu jibu hizo maswali haraka ama hebu pokea hiyo simu haraka.
Wow, so nikuulize kwanza, what's your favorite food? Hizo ni maswali zenye sikukuuliza kwa part 1. What's your favorite food?
Rice, rice chicken.
Hey,
Hey, but first of all, before that, so you know where we come from, Lakeside.
Yeah, Ni nini lakini hakuna
Where we insert fish from here and the bones come out from this side.
Kuna mtu aliniambia nikuulize ni nini unafanyanga sana kumaintain hii body yako, like figure nini hiyo urembo. Ni nini unadu sana kumaintain hivyo?
Okay, let me talk about my body briefly. Hii body yangu kwanza imesumbua wasee sana. Sio madem, sio machali. I've been approached by ladies asking me what I'm using, niwapatie hizo mafuta, hizo madawa meza za hips na matako, sijui nini. So I'm like, and I normally tell them, me, I'm a natural. I'm very natural. My body is natural.
Yeah.
That's how I was born. Yeah. So, wengine unapata wanasema nimepaka, unapata machali wa like, huh? Wengine wanasema umepaka, umemeza, sijui umefanya nini. Okay, at times being, okay, this body, it's good, but also bad.
Haupatangi hizi mabody shame ati yo kuna, unajua Kamenegoro kuna mtu alimuita ndovu. Na haujai patana na wase wanakubody shame wanakuambia unakaa hivi unakaa hivi?
No, sijawahi body shamiwa cause my body, most chenye usikia kwa wasee wananiambianga my body is unique.
Wow.
Iko very unique. Watu wako wakubwa ndio, lakini mine is unique. So sijaipata hiyo body shame as such. The only thing at times inanipatanga na kuwa worried ni, wajua siku hizi hii mambo ya kununua hips na matako watu wananunua. Are you aware?
Nasikianga tu.
So nowadays watu wanazinunua, watu paka mafuta fanya nini nini nini. So unapata at times unaambia mtu anasema, ah, hizo ni za kuwekwa, hizo ni za kuwekwa. There's a time even I've been accused of that it is ARVs, that ARVs bring hips and bum bum. So some people say like, she's on drugs, she's on drugs, those are just ARVs. You hear them throwing words. Some people are saying it like that. So like, hi.
Na watu wanaongea maneno kama hizo ambayo wewe unazichukuliaje wewe?
Me, okay, before at first they used to torment me a lot until I've really struggled a lot to get thin.
Hujaienda hizi Slim Possible?
I've really, no, no, no. I've really struggled to get thin until the last time I took a certain tea, which it is called, it's a certain slim tea. I almost died. And that was the end. I said I'll never struggle with my body to get slim again. Let it be the way it is.
Wow. Wow, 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 wow.
I ended up treating myself in the hospital again.
Hey.
After using that tea. Because it brought to me some complications, so I had to just go to the hospital again.
Sorry.
So hapo ndio nilisema tu, mambo na slimming, my body was not meant to be.
Sorry for that. Sorry for that. Lakini wewe ni mrembo vile uko hivyo.
It's okay.
Mi nikishakwambia wachana na hao wengine. Hivyo ndivyo mtu anza kurusha mistari. Unajua ulisema uko single. Anyway, sitaki watu waanze kuniita fisi pale kwa comments. So mimi si fisi. So Mercy, nilikuwa na swali ingine yenye ilikuwa inahusiana na biashara yako. Ulisema wewe una deal na manguo sana. So labda kuna msee hapo anauliza anaweza taka labda umuuzie nguo au umvalishe. Je, wewe unaziuza na order ama labda kuna a shop pahali?
Yeah, I do with orders. Yeah, I do with orders online. Such things. But okay, I normally, even online, I normally get my clients, they inbox me, we talk, then we see how we do about it.
So Oh, so msee anaweza kupata online then mfanye biz.
Yeah.
Wow, thank you so much.
But I normally prefer you chat me direct before you go into my inbox. Because if you go into my inbox,
Okay. Utashindwa kureply.
hizo messages ziko mingi mazee.
But I think unafaa kuwa na like a business page ya kupromote vitu kama hizo.
Yeah, I will have one very soon.
Wow. Sasa nataka tuingie pale. Niko na maswali cause hii interview ilikuwa too short na hizo ni maswali kadhaa zenye labda watu walitaka kujua kuhusiana na hizo vitu. So nataka nikuulize maswali tatu za entertainment. Si ndio? So si maswali ngumu, ni rahisi.
It's okay.
Okay. Okay, hapa kuna event ya Willy Paul na kuna event ya Otile Brown. Na unafaa uende moja. Utaenda ya nani?
Otile Brown, obvious.
Du. Ooh. Sasa sijui itaishia hapo ama. That's too fast. Umejibu haraka sana.
Otile Brown is just an humble guy. Very humble.
Kuna
That guy is just too humble. I don't know whether he's pretending, but according to what I'm seeing or what I know, he's just humble, down to earth. And then hata songs zake na composing zile zina He's gentle. He's so gentle. Do you know the difference between Otile and Willy Paul?
Yeah. And
Huh? The songs. Do you know the difference? Otile Brown, his songs portrays a gentleman treating a lady.
anabembeleza.
And we know, with us ladies, we are like kids. So we are used to being treated like that. But with Willy Paul, is like,
Na tutaingia kwa mahusiano kwanza after hapo.
ni kama hivyo ni basi basi.
Ah, swali ingine.
So you can imagine in the real life anyway, in the real life ukiwa na Otile Brown, ukiwa na Willy Paul.
Okay.
Otile Brown will at least, hata kama niseme atakuwa team mafisi, but kuna venye atajicontrol ili asikuhurt, ata play being a gentleman.
Kweli.
But with Willy Paul, hey,
Kuna shida kidogo tu.
kuna shida kidogo.
Wow, unapenda kuvaa trouser ama skirts?
I'm a fan of all. I put on trousers.
Na lazima uchague moja.
No, I'm a fan of all, but okay.
You have to choose one.
I normally do trousers because trousers normally hide me a bit.
How? Na hizo kwanza hazikuangi baggy baggy. Hizo ni ndio kwanza zinakushika sasa ukitembea watu wako.
No, wacha nikwambie siri ya trouser. Ina depend actually this clothes depend with the material. Hmm? Kuna zile material that are easily stretching. Kuna they are stretching but kidogo kidogo. So you find that most some zina stretch but zinakufinya kidogo. So you look a bit kidogo in them.
Ai, lakini hapana.
But kuna zingine ukivaa zimekuacha.
Ehe.
Now it's giving out the real you.
Lakini sasa wewe utaficha nini sasa? Na ukivaa zote sasa bado utaonekana.
But wacha nikwambie, nikiwanga in dress I attract more than nikiwa in trouser.
Hujaivaa dera?
Nimewahi vaa but sijaitembea no, just in the house. Sijaenda no public.
Na sasa hiyo ukivaa sasa si ndio watakufuata sana? Unajua sasa mi nashindwa, hadi director anashindwa sasa Mercy akisema anaficha ataficha aje sasa? Unless uchukue nini bedsheet sasa uende tu nayo. Hey.
Nakwambia kwanza hiyo maisha ndio sasa ita exaggerate. There's once I was in a once in a I when I was long when I was in Mombasa in a plot where I was staying. So hii plot tulikuwa tunaishi, kuna married na kuna wenye wako single. So kuna dem huwa alikuwanga best yangu. But most married women kwa hiyo plot walikuwa wako like wananichukia na pia wananiongelesha.
Nikupe nini? Nikupe nini uvae?
Nini?
Macho iko sawa?
Macho iko nakwanga.
Ama kuna kastori kana kufanya ukuwe emotion?
Ah?
Like, unakuwa emotional.
Hapana, na macho yangu inakwanga hivyo.
Okay.
Sasa I think with your light ndio inaleta hizo. Inakwanga na Okay.
But uko sawa? Okay.
So kuna hiyo plot ilikuwa, kuna dem alikuwa best yangu, she was married. So kumbe, okay, I don't know, you know, mahali unaishi huwezi jua what is behind you, chenye watu wanaongea juu nyuma yako. So kumbe ni kama niko kwa hii plot, lakini married women ni kama kuna venye wanaumia because of their husbands.
Aha, yeah.
So what I didn't know, I think that kuna venye hao mabwana zao kuna comments walikuwa wanatoanga na mi sijui, na kumbe hizi comments zinawauma. So there's only one lady who came, she normally approaches me. She's just my good friend. Ananiambia, "Masi, haki Masi, leo usivae hii. Mabwana zetu wako kwa ploti, vaa hii na hii na hii." So unapata saa zingine anakuja, we were that too close mpaka naweza ingia kwangu, najua nguo zangu, ananiambia, "Leo vaa hii." Na hata hiyo yenye atachagua nivae ndio utapata iko worse than hata hizo zenye ameacha. Mpaka naambia, "Eh, Masi, Masi, funga leso." Haya, sasa nachukua hiyo leso nafunga the same. Akaniambia, "Masi, sasa mimi sijui nitafanya nini." Mpaka she used to come and ananiambia tu, "Aki Washi, aki bwanangu akikuja kukutongoza usikubali." Sasa nikamuuliza, "Ni nini?" Ati, "Eh, aki anaongeanga positive about you mpaka na feeling jealous."
Hakuna msee ashaiacha bibi yake akakukujia akakwambia, "Manzee, nimeachana na bibi yangu juu yako"?
I don't tolerate that. Na kwanza hiyo mwanaume akinikujianga hivyo, I cannot even give you a ear to listen to. 'Cause sasa utafanyaje? Venye ataacha huyu akuje kwangu, ndio pia mwingine ataona hivyo na yeye haendi poa.
Do you feel like unafanya watu wana haribu kwao?
But kusedusiwa naye siwezi takata. Kusedusiwa, nimesedusiwa na wanaume za watu wengi sana. Hata kwa plot nikiishi, most plots nikiishi, nimesedusiwa na wengi mpaka undo like, what? Unapata in a plot almost every man in that plot is seducing one smart.
Oh.
In one plot everyone wants you.
Washaipigana labda?
Sasa ni mimi ndio mwenye na playing cards zangu cool, naambianga, "No, but if you continue, I'm going to tell your wife."
Wanaacha.
Sasa like, No. Kuna wengine wako stubborn, hawaachi. Sasa ni ile tu unajifanyanga tu you don't give them a ear to listen to. Kuna wengine wako very stubborn. Mwingine anakwambia hata, "In fact, I'm going to introduce you officially."
Hey. Hey, hey, hey. Hey.
So you're like, what? Ah ah. So nasemanga hapana, hapa tumezoeana, we are neighbors. Sitaki nilete kelele, kelele ikuwe kwa nyumba yako juu yangu.
Yeah.
Na maybe we are friends with the wives and whatever. So I don't tolerate.
Nilikuwa na swali ingine lakini director ameniambia niwache, but acha nikuulize, ni nchi gani hii yenye unasemanga hii nchi nataka kutembea huko nione vile kuna kuanga? Nchi moja yenye unasemanga hii nchi like hujaienda ama ushaienda ama ulitamani kwenda na ukaenda na ukapenda, ama yenye unatamani kwenda.
Okay,
Utaweka mic, mic, mic. Aha.
nchi tu yenye napenda kuenda, natamani kuenda sijaenda ni Australia. Na naipendea tu kitu moja tu.
Kitu gani?
Nasikia tu from people kuna stability of currency, kuna pesa.
Director, Australia wanatumia nini? Director atatuambia Australia wanatumia dollars ama euros. I don't know.
Nasikia huko kuna pesa, pesa iko mingi. Hakuna ku struggle too much venye tuna struggle huku. Huko ndio nasikia sasa iko poa.
By the way, COVID imeaffect aje biashara yako?
Aya, yo COVID wacha tu. COVID na imeaffect vitu mob. Kwanza tumeka kwa nyumba. You cannot mingle, you cannot move around, you cannot do anything, you're just in the house. COVID na imetu affect sana. COVID imetu affect hapo nayo sitakangi hata kuongea. Oi.
Oi. Pole sana.
It's always very hectic.
Anyway, Mercy, hebu tuambie, ushaikuwa in a relationship before
Yeah.
na sasa uko single?
Yes.
Would you mind sharing a little bit?
No.
Please make it short and sweet.
Mm-mm. My previous relationship. No, I don't. No, I don't like talking. Okay, what I can say, it didn't work. It didn't work. I was heartbroken, but I don't like talking about it at all. At all. I don't like. It always make me no. It always make me emotional. So I'll start bursting here. Yeah, I don't always like talking about my relationship, my previous relationship. No. What I normally just say, it didn't work.
Searching, you are not searching, uko hapo katikati, then upate msee.
Okay. Wacha nikwambie hata as per now venye tunaongea, applications are just so many.
There are so many.
So many mpaka napata.
Hata kwa barabara.
So many, not barabara, not workplace, not in town, not it is everywhere, not in media, not.
Workplace. Everywhere. Kuna politician ashai kuapproach?
Wako.
Usimtaje jina.
Wako wengi.
Then what happened?
Nothing.
Ulikataa tu? Ai, jamani.
Nilikataa tu, by the way.
Hey, jamani, any celeb?
Hmm?
Any celeb mwenye ashai kuapproach?
Sasa hawa celeb
Hatutataja jina.
kuna wengine lakini si sana, and then most sikwangi nao karibu sana, so maybe hawanijui, hawajaniona, but kuna wengine washani approach wengi sana.
Kuna history, kuna history watu.
Hata kuna wengine walikuwa wameni approach ni feature kwa video yao, but haikufanyika sababu Kenya alikuwa anataka ingewezekana.
Haingewezekana.
Yes.
Kuna history watu wanasemaga sana kwa mitandao. If Diamond Platnumz akikuapproach saizi, akwambia ni aje nataka kukumarry, utakubali?
Boy, it's very tricky.
Why tricky?
Very tricky because najua atanioa kesho next year.
He's a man.
Kesho ameniacha. It's very tricky. Atanioa labda ni feature tu, niambia, "I want you to feature in my video and this," labda hiyo tutafanya, lakini kunioa ni Diamond, ai, sidhani.
Kati ya Diamond na Alikiba uta attend event ya nani?
Alikiba is a cool guy.
Why Alikiba? And who is the best performer?
Hana scandals nyingi, hana scandals nyingi.
And who is the best performer between the
Okay, Diamond ana trend sana. Diamond ametrend sana kumshinda. Yeah, so utapata nini, show za Diamond zinajaa kushinda za Alikiba. But Alikiba is just a cool guy.
Do you think
Sasa Diamond karibu tabia zao na Willy Paul inafanana.
Hiyo interview itaishia hapo?
I'm sorry to say that. Pozze usiniue.
Okay. But Pozze ni msee mcool sana.
Ni mcool.
Ukimmeet hivi ni msee mcool sana.
Ni mcool. But sasa shida ni ana hiyo footsteps za Diamond aache.
Eh? Ah, lakini unajua sometimes wasanii wanakuanga like kuna mademu wako, hey, wanaona huyu celeb anamtaka, na since unajua ako single, so lazima atafute bibi huku, lakini anyway
Yeah. Pozze hayuko single.
yeye husema ako single.
Yeye husema ako single. Okay.
Anyway,
Mwenye najua ako single ni Willy, ni Otile.
Otile. Yeah, Otile hatutaongelea sana. Hebu nikuulize,
Yeye hata atume application sina shida.
uko tu ready? Otile amesikia. Otile ukituma application nasikia ako tu sawa. By the way, ushai try kumreach out Otile? Ai. By the way, mbona mademu kwa like siwezi katia?
Ah, it's very, hata ikangi poa. At the same time tusidanganyane hapa. Dem akikatianga chali, hiyo relationship haendangi far. And most relationship unafatanga inaendanga far ni kama udem ako stable than the chali. Hiyo itaenda far. Chali atavumilia tu sababu ya hiyo wealth hiyo dem ako nayo. Lakini unapata chali akikuja amepick, mwisho wanaachananga. Because wajua you men, you're very funny. You enjoy what you approach than what you are brought for. Am I lying?
Ah, udanganyi.
Ah, sema hata wewe. Mtu amejileta tu peke yake na chenye ume approach. Which one do you enjoy?
Kenya nimeapproach.
Yes, because you have struggled for it. Meaning when you approach ilikuwa attract, you wanted it. Lakini kimejileta, maybe you didn't have any feelings for it. But sasa unasema let me just do it for the sake. Nani?
Kuna watu wanakwambia Mercy, vile unaishi maisha, we ni celeb. Mbona uishi hii place? Enda uishi Lavington.
Ah. Now, that is another problem of being celeb or being a celebrity. Being a celebrity is very hectic, very hectic. And actually, it will mislead people. And that's where you find most of our celebs, that's where they go wrong. They fail in life. Because once you become a celeb, you want to fake life. You're faking life which is not yours. Instead of just being yourself, let people see you and just get to you the way you are. Unataka ku please people. You live a life of pleasing people but not pleasing yourself.
Yeah, true.
So unataka watu wakuone umekimbia na Prado, umeishi Lavington, And yet you cannot manage that.
So you're just cool.
At the end of the day utapata unaishi kwa deficits. Everything inakulemea. Hata mabills huwezi settle.
Do you think maceleb wengi wana fake it?
Many, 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 many. But ukizoea tu kuishi ile maisha yako, be yourself. Wacha tu kuwe celeb, but they get used to you the way you are. Like somebody, okay, mimi mambo mimi I've been told a lot. Na mwanga, hey, I did like you. You should be just somewhere very high. Hata nambanga lady like you should not even be single. Stop lying. The way you are attractive.
Hata mi nilishtuka tu.
Watu waaminingi ukiambia mtu uko single, but you can decide to be single by choice. Unajua in this life, ukiamua to every time yes, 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 you get confused and you're making the wrong decisions. So at times you need to take a break and concentrate in yourself, and with the time you'll see what is good for you.
Sure. Yeah, true.
You don't have to concentrate. At the same time, you don't have to concentrate in relationship all the time. Yeah, we have other things also to do.
But concerning lifestyle, me, I'm a very simple lady, down to earth.
So we unaishi tu maisha yako.
Down to earth, down to earth. Tena nakuanga mtu wa watu, nakuanga celeb, najulikana. And actually kuna places sana nikiwa huwezi niguza. Ukiguza hapo utapigwa.
Hey.
Kuna places nimeishi huwezi niguza, by the way. Wanasemanga tu, "Hey, dem kama wewe kukua humble. Yani haunanga maneno na watu.
By the way, we ulengangi watu?
Hauchaguangi watu, au discriminate, you're just uko tu friendly."
You're just cool.
And actually hiyo roho imenipata hata nimepata favors mob sana.
Wow.
Favors mob sana tu kutoka kwa wasee.
Wow.
Sababu tu ya hiyo roho yangu. But I think tu ni venye niliumbwa.
Wow. Wow.
Yeah, niliumbwa tu down to earth person, humble, very humble. I come from a very humble background. Yeah, my parents are Christians, so you understand.
Wow. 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 So Mercy, nataka ushare tena social media handles zako. Hata alafu kuna moja director anasema ati lazima mafans wanataka kujua, kuona lazima ati utasimama. Hey, so unaweza share kwanza handles zako.
Okay, to reach me on Facebook, I'm Mercy Achieng. Just simple as that. Almost all over, I use my name, Mercy Achieng. So even if you go to Instagram, you just take that, you'll see me. A very humble lady, always smiling. You'll see that gap there, you're like, she's the one.
Yeah. Wow.
Before you see other features, you'll just like, she's the one.
Yeah, wow.
So you just get me there, Instagram, and Twitter.
Wow. At Mercy Achieng.
Yeah. Yes.
Wow. So nitakushikia hii mic alafu nikushikilie mkono usimame.
Ungeweka ka music kidogo.
Ah, yeah.
Kitu tu ya kushake tu kidogo.